Yes, so kama kawa kwenye cha kijani unasema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani. Kijani.
So bwana, leo kwenye cha kijani tumeamua kumvutia waya moja kati ya naweza nikasema ni ma legend kwenye upande mzima wa kuwa ma manager kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Mkubwa Fella kutoka TMK, and of course leo tumeamua kumvutia waya aweze kutuchana moja kati ya tukio ambalo kwa upande wake hawezi kuja kulisahau.
Yeah.
We all know kama katika kila kazi ya msanii manager ndo mtu ambaye amekuwa front kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, si ndio?
Yeah.
Iwe ni upande wa shows, iwe ni upande wa location kuhakikisha mavitu yamekaa vizuri, iwe ni upande wa studio na vitu kama hivyo. So leo bwana tumeamua kumvutia waya Mkubwa Fella aweze kutuchana moja kati ya tukio ambalo kwa upande wake hawezi kuja kulisahau. So kwenye line tuko na Mkubwa and of course anatuchana pia moja kati ya tukio ambalo kwa upande wako Mkubwa huwezi kuja kulisahau katika kipindi chote ambacho umekuwepo kwenye game, umesimamia wasanii wengi sana, umeweza kuwafikisha sehemu ambayo wengi wamefika pale ambapo walitamani kufika. So kitu gani ambacho huwezi kuja kukisahau?
Show ilikuwa kashikashi sana ni show moja tulifanyaga, nakumbuka Tip Top na TMK. Tulienda kufanya Sumbawanga. Pale getini kwanza mkata tiketi alikuwa Babu Tale. Babu Tale aliwahi kukabwa, mimi kutoka na wanamtu wangu anakabwa, na mimi yule mtu nikamchukua wakati huo tena akili zetu za ujinga ujinga kidogo, nikamshughulikia jinsi vile nilivyoona sahihi kwa wakati ule. Sasa hivi nishakuwa mheshimiwa, sipendi kuongea vitu kama hivi. Ila kwa sababu umeniambia acha niongee tu. Vibaya mno, vibaya mno. Na chengine pale Sumbawanga, nini Songea, tulienda kufanya, kuna jamaa kwenye ile baa, kumbe kuna mtu ndio alouza ile nyumba yao. Hata akawa ile nyumba yeye kile kija show yeye pale anaingia bure. Akasema kwenye show yetu sisi lazima aingie bure. Mimi nikamwambia wewe uingie, akaniambia nitaingia, nikamwambia wewe uingie ukitaka mtu mbili. Huyo jamani nikimuona mimi simwezi hata robo. Sio alikuwa mbeba mizigo yule, akapiga ngumi kama 7 katika ukuta. Lakini nikamwambia wewe uingie. Lakini na kweli ilipofika saa 8 akaniambia nakusubiria wewe, naona muda unaenda. Nikamwambia twende unapotaka. Na kweli tukaenda kama tunaelekea kwenye uwanja wa Majimaji, kwa sababu una kama nyumba nyumba pale pembeni. Nikamshughulikia alivyotaka nilivyomshughulikie mwenyewe tena mengine na yeye tu bwana, sije nikaonekana mimi mkatili sana vilivyo. Na alivyorudi baadaye akanipa 5, maanake alilala pale kama nusu saa, lakini akaja akanipa 5. Nikamwambia haya, aingie wapi? Hakuingia tena, aje sasa mpaka alfajiri hakuingia tena.
Sijui umemuelewa Mkubwa.
Oh yeah.
So anakwambia kwenye hiyo bar ambayo walikuwa wanaenda kufanya show, yani ilikuwa ni nyumba ya watu.
Yes, baadaye kaja ikauzwa.
So ikauzwa. Kwa hiyo moja kati ya washikaji ambao ile ilikuwa nyumba yao ndio huyo jamaa fulani hivi mbavu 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 za kutosha, unaelewa vizuri. So ikawaga ni kila show ambayo inaenda kufanyika kwenye hiyo bar ya huyo club lazima yeye aingie bure, si ilikuwa nyumba yao alafu waliiuza ko himaya.
Yeye anaingia free. Yeah. Yeye ana tiketi yake guarantee.
Kwa hiyo anaingia. So walipokuja kina Mkubwa na wenyewe wamekuja na nilia yao Songea hiyo.
Songea hiyo sasa.
Wamekuja na wasanii wao wanafanya show. Jamaa anasema mimi naingia, si unajua kama kawaida yake. Asa Mkubwa akamwambia wewe mimi uingie hapa. Kwa jamaa akamwambia hiyo unijui nini? Kapiga kwanza ngumi kama 7 hivi ukutani. Mkubwa anakuambia mwenyewe akimwangalia na mimi usimwezi lakini haingii. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Yaani pamoja na ubabe wako wote uingii. Kwa Mkubwa amesema kwamba mimi ni legend wewe. Yaani mimi kwenye game kitambo, si unanielewa? Lakini kwenye show wewe pamoja na ubabe wako wote uingii. Kwa watu wanaona wewe Mkubwa utachezea wewe, unamuona huyo mtu.
The Switch.